Kamanda wa Polisi Mkoa wa Pwani, Kamishna Msaidizi wa Polisi SP Pius Lutumo anasema ajali iliyopoteza maisha Profesa Ngowi pamoja na dereva wake imetokea baada ya gari aina ya Scania namba T 608 yenye tela namba T 317 ikitokea nchini Kongo kuhama njia na kusababisha kontena kuchomoka na kuangukia gari namba SU 38223 aina ya Toyota Land Cruiser aliyopanda mhadhiri huyo. Akielezea zaidi kuhusu kutokea kwa ajali hiyo ambayo pia imehusisha watu wawili kujeruhiwa, Kamanda Lutumo anasema
Gari namba T 608 AGV likiendeshwa likiwa na tela lenye namba za usajili T 317 AQM aina ya Scania likiendeshwa na dereva anayeitwa Raymond Kimaro, huyu ana umri wa miaka 36, mkazi wa Ubungo, Dar es Salaam, likitokea nchini Kongo kwenda Dar es Salaam. Lilihama upande wake wa barabara na kugonga gari namba T 256 CMF aina ya Noah iliyokuwa ikielekea Dar es Salaam na hivyo kusababisha kontena kuchomoka na kuangukia gari jingine ambalo lenye namba za usajili SU 38223 aina ya Toyota Land Cruiser iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Aidha, majeruhi wametibiwa na hali zao zinaendelea vizuri. Mtuhumiwa wa gari ambalo ni lori ambayo kimsingi ndio tunaona kwamba amesababisha ajali hiyo ametibiwa na anashikiliwa na polisi.
Akithibitisha kupokea mwili wa marehemu Profesa Ngowi ambao umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Tumbi mkoa wa Pwani Kibaha, mhudumu katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali hiyo Monica Martin anasema.
Tumepokea mwili wa Profesa Prosper Honest Ngowi leo tarehe 28 mwezi wa 3 2022 majira ya saa 1:30 asubuhi.
Juvenalis Ngowi, mdogo wa marehemu, anasema namna alivyopokea taarifa za kifo cha Profesa Ngowi.
Tulipata taarifa kwamba Profesa Ngowi aliyekuwa akisafiri kuelekea Morogoro kikazi amepata ajali. Gari lake au gari la chuo alilokuwa anasafiria liliangukiwa na kontena, nadhani walifariki pale pale yeye na dereva.
Enzi za uhai wake, licha ya kwamba Profesa Ngowi amekuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Mzumbe, lakini pia amekuwa ni nguri wa uchambuzi katika masuala mbalimbali ya kiuchumi katika ngazi ya kitaifa na kimataifa.